Mtu anasema hunaka wali yastati'u an yakhluqa aljanina fi batni ummihi. Wali ana power, wali ana power ya kuweza kuumba kiumbe kwenye kizazi cha mama. Ma ra'yukum bihadha alkalam? Hata Abu Jahl hakusema maneno haya. Hata Abu Jahl ma qala hadha alkalam. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Sasa haya maneno husemwa na mtu ambaye ni Muislamu kwamba wali lahu tasarrufat fil kaun, anaweza kutasarraf katika ulimwengu, kaumba kiumbe ndani ya kizazi cha mtu. Kwa hivyo ikiwa wewe hupati mimba, mtoto wako, mke wako hashiki mimba, ukienda kwa wali, bwana, hebu nataka unifanyie mambo sawa hapa, kilishika tumbo pale pale kutaingia kizazi, waliyadhu billah. Wala hakuna shaka kwamba Allah ndiye Khaliq, bali zimekuja dalili sam'i za Qur'ani na adilla za kiakili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Khaliq. La khaliqa illa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye Khaliq. Ni katika dalili ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ni Khaliq, dalili za Qur'ani. Allah jalla wa ala anasema Allahu khaliqu kulli shay wa huwa bikulli shay'in wakil. Allahu khaliqu kulli shay. Kuna kitu kimetoka? La, kulli shay. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas samai wal ard. Je, kuna khaliq mwingine ambaye anawaruzuku nyinyi kutoka mbinguni na ardhi? Abadan. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhi khalaqa fasawwa. Na aya ni nyingi sana. Hizi ni adillatu sam'i. Ama adilla za kiakili, hata Qur'ani imetutajia adillatul aqliya. Allah azza wa jalla anasema am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Je, hawa wanaambiwa Makuraish ambao walikuwa wana upinzani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, am khuliqu min ghairi shay'in, je hawa Makuraishi waliumbwa kutokamana, yani waliumbwa bila ya kitu, yani hakuna aliyewaumba, walikuja tu wenyewe. Am humul khaliqun, au wao walijiumba nafsi yao.